Karibu Bongo Digital TV uendelee kuenjoy updates na burudani zote kutoka Bongo lakini pia kutoka majuu. Jukumu lako ni moja tu, kuhakikisha umebonyeza alama ya subscribe lakini pia kubonyeza alama ya kengele, utakuwa umefanya unyama sana, au sio bwana? Mimi ni Voice of Siraji na leo nina taarifa kutoka kwa mwanamuziki wa Bongo Flava, artist huyu ambaye alifanya vizuri sana akiwa na Yamoto Band, Aslay. Baada ya kimya cha muda mrefu sana kumonekana kutoridhishwa kwa ukimya huo kwa baadhi ya mastaa. Na leo msanii mwenzake Dogo Janja ambaye kwa sasa tunamfahamu kwa jina la Janjaro ameonyesha kukerwa na ukimya huo wa Aslay. Hii ni baada ya kuweka wazi kwamba hapendezwi na ukimya wa mkali huyo pasipo kuachia ngoma yoyote. Tunataka mziki Aslay, mwaka huu ukiisha haujaachia mziki tusizoeane, ameeleza Janjaro kupitia Insta story yake kwa msisitizo. Itakumbukwa Aslay kwa sasa yupo chini ya usimamizi wa Rockstar Africa ambapo Agosti mwaka huu alitangaza rasmi kusaini na kampuni hiyo. Mara yake ya mwisho kuachia wimbo ilikuwa ni Januari 21 mwaka 2021, aliachia video ya wimbo wake uitwao Nashangaa. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni muda mrefu sana, almost kama miaka miwili sasa hajafanya chochote, na mashabiki zake wakiwa wana doubt na kuuliza Aslay yuko wapi, Aslay anafanya nini, why yuko kimya, na maswali kama hayo, au si bwana? So mastaa wameamua kuweka wazi swala hili na kuoneshwa namna gani ambavyo wanakerwa na ukimya ambao yupo nao bwana mkubwa Aslay, ambaye tunajua alifanya vizuri sana wakati wa nyuma, wakati yupo na Yamoto Band, lakini pia baada ya hapo aliendelea kufanya vizuri na ngoma yake ya Likizo. Amekuwa kimya na si kitu kizuri kwa msanii ambaye tayari ameshatengeneza jina lake na tayari ameshatengeneza fan base kwa maana ya mashabiki. Wewe kama shabiki, wewe kama mpenzi fan wa Aslay, unasemaje kuhusiana na taarifa hiyo? Dondosha comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kutufollow kupitia ukurasa wetu rasmi wa Instagram wa Bongo Digital TV, lakini pia ukurasa wangu official wa Voice of Siraji _.